Wanangwe, mwisho wa simulizi hii ya utafutaji, tusimwangushe yule mwanamke mrembo aliyekuwepo nasi tangu siku ya kwanza, yule aliyekupenda bila sababu na rafiki zake akakosa majibu ya kuwa kakupendea nini, yule ambaye mara zote yupo kwenye magumu yako na pia anapenda kuona kila muda wewe una furaha, anafanya kila chochote anachoweza wewe ufurahi. Walimtaka wenye uwezo kuliko wewe, lakini aliwakataa kwa sababu anakupenda na kukuheshimu. Sio mwingine ni huyu Superwoman anayelia na wewe pale anapogundua mzigo mzito unaomficha ili kulinda tabasamu lake. Yule anayepiga goti na kitu pekee kina saundi kwenye ulimi wake ni jina lako. Yule ambaye hakuwahi kukutia unyonge kwa kukuomba usichokimudu. Yule aliyechagua kuwa wa thamani kwako na sio wa gharama. Yule mwenye huruma na situation yako ya kimaisha kuliko matamanio yake ya fashion mpya iliyoingia mjini. Yule uliyemuumiza mara nyingi lakini upendo wake ukafukia kila kitu. Yule aliyeitwa mjinga na shoga zake kwa sababu alikusamehe mpaka kwenye makusudio yako. Yule aliyetupokea hata baada ya kuamini dunia ina wanawake wengi bora kuliko yeye. Yule aliyekutii na kukuheshimu hata kama haukuwa na cha kuofa kwake zaidi ya mapenzi. Yule aliyekupenda ukiwa na jana isiyo na matumaini mpaka leo yenye afadhali yako. Oya mamenie, tukitoboa tusibadilishe wanawake, bali tumbadilishie maisha mwanamke huyu.